Nikashtuka sana. Nikajiuliza, ina maana ni kweli mke wangu amerudisha usichana wake? Hakuwa nao, na ina maana mimi sikuwa mwanaume wake wa kwanza. Nikaanza kupata hofu na kujiuliza kwa nini mke wangu aliamua kurudisha bikira yake. Nikajiuliza, na kwanza zinarudishwaje? Na huyo Biti Nyembe yupo kweli? Wakati naendelea kujiuliza, ikaingia message kwenye ile simu niliyokuwa na chat na Somo. Kuiangalia ilikuwa ni message inayosomeka: malaya wenzio kibao wamekuwa watu wa maana na wanapendwa na kuheshimika na wanaume waliowaoa. Andaa pesa twende Kisiju kwa Biti Nyembe. Nikashtuka, nikajiambia ina maana huyo Biti Nyembe yupo Kisiju. Nikajiambia kwa hiyo inawezekana mke wangu naye alikuwa ni mwanamke wa hovyo tu, na hiki anachokifanya ananiigizia. Basi nikaanza kukumbuka jinsi nilivyokutana na mke wangu mpaka kufikia hatua ya kutaka kumuoa. Mke wangu nilikutana naye nyumbani kwa shangazi yangu. Alikuwa ametumwa na mama yake. Alikuwa akionekana binti mpole, aliyekuwa amevalia mavazi ya heshima, uso uliojaa haya, macho yake muda wote yalikuwa yakiangalia chini, na ndiyo tabia alizopambika nazo mke wangu hata baada ya kuingia naye kwenye ndoa. Kwa jinsi nilivyokuwa napenda kuoa mwanamke mwenye usichana wake na kwa jinsi ilivyo fahari kwenye kabila letu kufanya hivyo, nilikuwa najiona mwanaume haswa kwa kupata mke ambaye ana usichana wake. Kwa hiyo taarifa zile za uwepo wa uwezekano kuwa mke wangu amerudisha usichana wake kupitia Biti Nyembe ikawa imenikata sana. Nikaanza kupoteza hata hamu ya kuwa karibu na mke wangu. Lakini nikalazimika kujikaza na kujilazimisha ili mke wangu asihisi chochote. Nakumbuka palivyokucha, ratiba zote zikaendelea kama kawaida. Tukanywa chai, nikawa nipo tu na mke wangu, tumekaa sebuleni tunaangalia TV huku tunapiga story. Nikawa namwangalia mke wangu huku najiambia kama alifikia hatua ya kurudisha usichana wake, kuna mke kweli hapa? Nikajiambia kama yule Somo alisema kuwa malaya kibao wanaheshimika na wanaume waliowaoa sababu ya Biti Nyembe. Nikajiuliza, ina maana mke wangu naye alikuwa malaya tu? Nikajiambia inabidi nianze kutumia akili na kila ujanja kuhakikisha namjua mke wangu katika uhalisia wake na sio katika hali aliyonayo ya kuniigizia. Lakini nikawa najiambia yote yale huku bado nikijiuliza, inawezekanaje usichana ukarudishwa? Nikajiambia kuna haja ya mimi kulifuatilia hili swala. Nikajiambia inabidi nifanye mpango niende Kisiju kwenda kumtafuta Biti Nyembe, isije ikawa kinachozungumzwa hapa sio bikira yenye maana ya usichana. Basi mke wangu hakuhisi chochote kile juu ya mimi kujua kuhusu usichana wake. Mara zote nilipokuwa naongea na mama mkwe wangu kwa njia ya simu, alikuwa akinisisitiza sana kuwa nihakikishe namlinda na kumjali binti yake, huku akiniambia kuwa nimepata sana bahati kwa zama hizi kupata binti mwenye usichana wake si jambo jepesi. Kwa kauli zile za mama mkwe wangu, nikawa naona wazi kuwa mama mkwe wangu alihusika kwa asilimia kubwa kwenye hicho kinachoitwa Kurudisha usichana wa mke wangu. Japo sikuwa na uhakika kuwa usichana unaozungumziwa pale ni usichana wa bikra au ni kitu kingine. Basi nikawa na chati na somo wa mke wangu kujaribu kuendelea kuchunguza na kudadisi kuhusu Biti Nyembe na swala la kurudisha usichana kwa wanawake. Somo alikuwa akinihakikishia kwa 100% kuwa usichana utarudi, nitakuwa kama mtoto mchanga. Nikajaribu kumdadisi kujua kuwa Biti Nyembe anapatikana Kisiju sehemu gani. Somo hakuwa tayari kunipa maelekezo ya sehemu anapoishi Biti Nyembe, lakini alinisisitiza nijiandae kwa pesa, muda ukifika anipeleke, halafu atanipa huduma kama Somo mpaka ndoa yangu itakapofika. Nilijaribu sana kudadisi kujua Biti Nyembe anapatikana Kisiju sehemu gani, lakini sikuweza kufanikiwa. Siku tatu mbele, mke wangu akaniomba atoke aende mjini kwenda kutafuta kitenge kizuri kwa ajili ya zawadi ya bibi yake. Nikamuuliza bibi gani? Mke wangu akaniambia bibi yangu mmoja hivi, sio ndugu, ila ni bibi ambaye alinilea na ndiye aliyenifunda baada tu ya kuvunja ungo, lakini hakubahatika kuhudhuria sherehe ya harusi yangu kutokana na umri wake kwa sasa, lakini alitoa baraka zake zote. Sasa nataka angalau nimtafutie kazawadi. Mimi moyoni nikajiambia mke wangu anafanya kama alivyoshauriwa na somo yake. Nikajikuta nimemuuliza mke wangu, huyo bibi yako yupo wapi? Mke wangu akaniambia anaishi Kisiju huko. Nikamuuliza Kisiju? Kisiju sehemu gani? Mke wangu akaniambia hata sipajui ni Kisiju sehemu gani. Nilienda mara moja tu na mama kwenda kumsalimia na kumjulisha kuwa nataka kuolewa. Tangu hapo sikuwahi kwenda tena. Kwa hiyo sijui ni Kisiju sehemu gani. Nikamwambia mke wangu, sawa, kama ni mtu ambaye ana mchango kwenye maisha yako kwa namna yoyote, basi anahitaji kulipwa kwa wema, na zawadi kama hizo ni sehemu ya wema wa kuwalipa watu waliotufanyia wema. Mke wangu akaniambia kiukweli ni bibi ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. Ni bibi ambaye alinijenga sana kimaadili sana, hata kuweza kuutunza usichana wangu kwa miaka yote hiyo. Yeye ana mchango mkubwa sana. Baada ya mke wangu kusema vile tu, nikajiambia huyu bibi bila shaka ndio huyo Biti Nyembe, na anachotaka kufanya mke wangu ni kuufanyia kazi ushauri aliyopewa na somo yake. Nikajiambia hapa ndio patakuwa pazuri pa kuweza kufuatilia na kupajua kwa Biti Nyembe, ili nijue uhalisia wa swala la kurudisha usichana. Basi nikamuuliza mke wangu, sasa utampelekea hiyo zawadi huko Kisiju? Mke wangu akasema hapana, kuna mtu anaenda huko ndio nitampa ampelekee. Kiukweli nilitamani sana kuendelea kuhoji ni nani anayeenda, lakini nikaacha. Nilihofia mke wangu asije akahisi kitu. Basi nikamruhusu mke wangu akatoka kwenda kutafuta kitenge kwa ajili ya zawadi. Baadaye akarudi. Nikamuuliza kitenge kiko wapi, kwa sababu Alirudi kama alivyotoka, hakuwa na mfuko wowote ule uliobeba kitenge. Mke wangu akaniambia ameshakipeleka kwa mama yake ili huyo anayesafiri akipitie aende nacho Kisiju kwa huyo bibi yao. Kisha mke wangu akaniuliza, vipi, mbona kama unafuatilia sana hiki kitenge? Nikamwambia hapana, nauliza tu. Mke wangu akaniambia sawa. Basi usiku ukafika, tukala. Tulipoingia chumbani kulala, nikamweleza mke wangu kuwa kesho nitatoka asubuhi sana, nitarudi jioni. Mke wangu akaniuliza naenda wapi? Nikamwambia kuna jukumu la kiofisi nimeombwa nikalifanye, sababu muhusika amepata dharura. Mke wangu akaniambia kwa kuwa unaenda na kurudi basi haina shida. Basi mke wangu akakubali. Asubuhi palivyokucha mapema sana, nikatoka nikaelekea Kisiju. Lengo ni kwenda kumtafuta Biti Nyembe, nijue kuwa ni kweli anarudisha usichana. Na je, usichana unaozungumziwa ni bikra? Basi ilinichukua masaa mawili kutoka Dar es Salaam ninapoishi mpaka kufika Kisiju. Nilipofika, jambo la kwanza kabisa nikaelekea kwa bodaboda, kwa sababu niliamini kwa vyovyote kama huyo Biti Nyembe yupo kweli, basi bodaboda ni lazima wanamjua. Nikamsogelea bodaboda mmoja, kisha kwa sauti ya chini nikamwambia naulizia kwa Biti Nyembe. Yule boda akashtuka kidogo, akaniuliza una shida gani? Nikamwambia nataka kwenda. Yule boda akatabasamu, kisha na yeye kwa sauti ya chini akaniambia huko hawaendi wanaume, ni mwiko, wanaenda wanawake tu. Ile boda anamaliza kunieleza, kuinua shingo, nikashtuka kumuona mama mkwe wangu akiwa anashuka kwenye gari, anapiga hatua kuja usawa wa bodaboda. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.